بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه، الحديث العاشر، حديث ya 10 katika al-Arba'in an-Nawawiyya, ndio hadithi ya majlis ya leo. قال عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. رواه مسلم. طبعا huenda kuna tofauti ndogo kwenye baadhi ya matamshi, lakini hadithi pamoja na utofauti kwenye matamshi zinakutana katika maana moja. Hii ndiyo hadithi ya 10 aliyoitaja al-Imamu An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala fi 40. Tupite kwenye tafsiri ya haraka haraka ya hadithi hii, kisha tuje kwenye vipengele ambavyo vitahitajia sherehe na taaliq. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, inasimuliwa kutoka kwa Abu Huraira wa huwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anasema Abu Huraira, amesema Mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, inna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, tayyibun, yeye ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na kwa hakika Allah azza wa jalla amewaamrisha waumini kwa lile lile ambalo amewaamrisha mitume wake. Faqal, Allah akasema katika kuwaamrisha mitume, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni katika mazuri yale mlioruzukiwa na Allah azza wa jalla, wa'malu saliha, lakini pia tendeni matendo mema. Suratul Mu'minun aya nambari 51. Waqal, na Allah amesema katika kuwaamrisha waumini sawa na kile ambacho amewaamrisha mitume, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni mazuri katika yale tuliyowaruzuku. Hii ni Suratul Baqara aya nambari 172. Qala thumma dhakara ar-rajula, kisha bwana mtume akamtaja mtu yutilu safara, ambaye amerefusha safari, alikuwa katika safari ndefu, lakini zaidi ya hapo ash'atha aghbara, akiwa katika safari hiyo na uchovu wa safari, ana nywele timtim, mwili wake umejaa vumbi pamoja na mavazi yake. Yamuddu yadaihi ila samaa, mtu aliye katika hali hii ananyoosha mikono yake mbinguni, anamuomba Allah azza wa jalla kwa kusema ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, ewe Mola wangu mlezi. Wa mat'amuhu haram, lakini anaomba dua kumwomba Allah azza wa jalla ile hali mlo wake ni wa haramu, chakula alichokuwa anakula kimechumwa kwa njia za haramu. Wa mashrabuhu haram, na kunywa yake pia ni ya haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amelishwa na amekulia katika haram.
Fa anna yustajabu lidhalik, hivi inawezekanaje mtu huyu kujibiwa kile anachokiomba ikiwa amejaa haram kila kona? Hadha hadithun adhim, kama anavyosema ahlul ilmi, hadithi hii ni hadithi adhim kwa sababu inazungumzia mlango mkubwa ambao ni mlango wa mtu kujitahidi katika kuchuma cha halali, kula cha halali, kunywa cha halali, kuvaa cha halali na kutumia cha halali. Kama ambavyo hadithi ndani yake ina tahadhari kubwa juu ya chumo la haramu. Hadithi inatahadharisha tusichume chumo la haramu, tusivae mavazi ya haramu, tusile vya haramu, tusinywe vya haramu. Lakini pia hadithi imekuja kutaja sehemu katika madhara ya yule ambaye anatumia haramu, iwe ni katika chakula chake au kinywaji chake au mavazi yake au chochote katika vile ambavyo mwanadamu ana kawaida ya kuvitumia. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Huraira, waqad sabaqat tarjamatuhu, na tulishamzungumzia kwa kiasi Abu Huraira, man huwa wa mata aslama wa kam adadu marwiyatihi. Qal, anasema Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar الدوسي, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna Allaha, hakika Allah azza wa jalla, inna Allaha ta'ala, hakika Allah mtukufu, tayyibun, yeye ni mzuri, bimaana tahirun munazzahun anin naqais, Allah ametakasika na sifa zote za mapungufu. Tahirun, Allah ni msafi, ni mzuri. Munazzahun anin naqais, anatakaswa na sifa zote za mapungufu. Na maana ya inna Allah ta'ala tayyibun, maana yake ni sawa na jina la Allah azza wa jalla al-Quddus, ay al-munazzahu an kulli naqsin wa aib. Al-Quddus maana yake Allah ni mwenye kutakaswa kutokana na kila sifa yenye mapungufu na kila sifa yenye aib. Fahuwa subhanahu fi ghayati al-kamal. Ikiwa Allah ni tayyibun, maana yake yuko katika kilele cha uzuri, hasibiwi na upungufu wowote. Wallahu subhanahu wa ta'ala tayyibun fi dhati. Na maana ya inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, bimaana ni mzuri katika dhati yake. Wa tayyibun fi asma'ihi, na ni mzuri vile vile katika majina yake. Dhatuhu la yushbihu dhawat, dhati ya Allah haifanani na dhati ya mwingine yoyote. Wa asma'uhu la tushbihu al-asma, na majina yake hayafanani na majina, kwa maana hayafanani na majina ya waja. Fahuwa tayyibun fi dhatihi wa tayyibun fi asma'ihi wa tayyibun fi sifatihi, lakini vile vile Allah ni mzuri katika sifa zake. Fala tushbihu sifatuhu sifat, sifa zake hazifanani na sifa za waja. Wa huwa tayyibun fi ahkamihi, lakini Allah ni mzuri pia katika hukumu zake. Hukumu ya Allah azza wa jalla, hata kama waja wataiona ni nzito, wataiona ina unyanyasaji, lakini madamu ni hukumu inayotoka kwa Allah azza wa jalla ni nzuri. Wa tayyibun fi af'alihi, na Allah vile vile ni mzuri katika matendo yake. Qala wa tayyibun fi kulli ma yasduru minhu, na Allah azza wa jalla ni mzuri kwa kila ambacho kinatoka kwake. Kwa hiyo inna Allaha tayyibun inakusanya namna zote za kumsifia Allah azza wa jalla katika uzuri wake. Hakuna cha Allah ambacho kinaweza kutiwa dosari, hakuna cha Allah ambacho kinaweza kutiwa ila, si katika dhati yake. Hakuna anayeweza kumtia Allah katika dhati yake, hata kama watu watajaribu kumsema, kumtukana, lakini Allah azza wa jalla anabaki kuwa yuko juu. Na kama kutukanwa, taban ametukanwa, Lakini matusi ya wale waliomtukana Allah azza wa jalla hayakumdhuru Allah azza wa jalla chochote. Wamesema Allah na mtoto, Allah akalibainisha hilo kwamba hana mtoto, lam yalid walam yulad, lakini akaeleza walam yakul lahu kufuwan ahad. Na ukiangalia yote aliyosifika nayo Allah azza wa jalla, unadiriki kweli yamefika katika kilele cha uzuri. Ukiangalia majina yake, inawezekana katika matamshi yanafanana na baadhi ya majina au na sifa alizowapa waja wake, lakini sifa zake hazifanani na sifa za waja wake. Allahu sami'un basir wal insanu aidan sami'un basir, lakin laysa as-sam'u kas-sam'i. Allah anasikia na wanadamu pia wanasikia, lakini kusikia kwa Allah hakufanani na kusikia kwa mwanadamu. Allah anasikia sauti za nyayo za sisimizi ambaye anatembea kwenye kiza juu ya jabali jeusi, na sisimizi mwenyewe pia ni mweusi. Sisimizi mweusi anatembea juu ya jabali jeusi kwenye usiku wenye kiza kinene. Allah anasikia sauti ya hatua za huyo sisimizi. Yani wewe sisimizi akitembea hapa juu ya sikio lako, huwezi kusikia sauti za miguu yake. Utahisi tu madamu yuko juu ya ngozi yako, utahisi kuna kitu hapa kinatembea, si kwa kusikia bali ni kwa kuhisi. Sasa Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake, fawqa sab'i samawat, yasma'u dabiban namli, anasikia sauti za hatua za sisimizi ambazo anatembea juu ya jabali jeusi, yeye mwenyewe akiwa mweusi kwenye usiku ulioshtadi kiza chake. Kwa hiyo hata kama wewe ni samii, lakini kusikia kwako hakufananishwi kabisa na kusikia kwa Allah azza wa jalla. Inna Allaha ta'ala tayyibun, hakika Allah azza wa jalla ni mzuri. Na hadithi hii hapa inathibitisha kwamba katika majina ya Allah azza wa jalla at-tayyib, min asma'i llahi ta'ala at-tayyib. Limadha? Lianna an-nabiyya yaqulu inna Allaha tayyibun, hakika Allah azza wa jalla ni mzuri. Na katika ukamilifu wa uzuri wake, la yaqbalu illa tayyiba, Allah hapokei, hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Ay la yaqbalu illa at-tayyiba min al-aqwal, katika matendo yanayokubaliwa na Allah, katika kauli zinazokubaliwa na Allah azza wa jalla ni zile kauli nzuri, maneno mazuri ndiyo ambayo yanapokelewa na Allah azza wa jalla. Ndio maana tunaamrishwa tunapozungumza tuzungumze maneno mazuri, wa illa tunayamaze. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah azza wa jalla azungumze khairi, azungumze maneno mazuri, kama hana mazuri anyamaze. Limadha? Lianna Allah la yaqbalu illa tayyiba, sababu Allah hapokei hata katika maneno isipokuwa yale ambayo ni mazuri. Mazuri anaingiza katika mizani ya hasanat, na mabaya maana ya kuto kuyapokea anayaingiza katika mizani ya sayiat. Kwa hiyo ili mizani ya hasanati iwe nzito yaum alqiyama na mizani ya sayiat isiwe na kitu ama iwe nyepesi, ni mtu kuzungumza mazuri na kuyanyamazia na kuwa kimya pale ambapo hanayo hayo mazuri ya kuyasema. Tayib, na maneno mazuri yako aina nyingi, wa minha ad-da'watu ila Allah, na katika maneno mazuri ni kulingania katika njia ya Allah azza wa jalla. Yaqulu subhanahu, waman ahsanu qawla mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani mwenye kauli nzuri zaidi kushinda yule ambaye ataitumia kauli yake kulingania katika njia ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii ni sehemu katika matumizi ya kauli nzuri, ana maneno mazuri. Lakini vile vile katika alqaulu tayyib ni maneno ya faraja ambayo unamwambia Muislamu mwenzako, maneno ya kumliwaza, maneno Ya kumfariji, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, walkalimatu tayyiba sadaqa. Na alkalimatu tayyiba inaingia kumdhukuru Allah azza wa jalla, kumtaja Allah azza wa jalla ni alkalimatu tayyiba. Lakini vile vile alkalimatu tayyiba ni neno zuri ambalo wanamwambia Muislamu mwenzako. Aidan wa min tayyibi alaqwal dhikrullah azza wa jalla, ni kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila arrahman thaqilatani fil mizan, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Kwa hiyo kila neno linalomridhisha Allah azza wa jalla linaingia katika neno zuri. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa at-tayyiba, fala yaqbalu illa at-tayyiba min al-aqwali wala yaqbalu illa at-tayyiba min al-a'mal. Lakini katika matendo vile vile yanayokubaliwa na Allah azza wa jalla ni yale matendo ambayo ni mazuri. Tayib. Na katika uzuri wa matendo pamoja na maneno, uzuri uliokamilika kwenye matendo pamoja na maneno ni yale matendo na maneno yaliyotamkwa ama yaliyofanywa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, lakini pia kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ili tuifahamu kwa upana wake inaingia katika mambo mbalimbali mpaka ibada ambazo tunazifanya. Allah hakubali katika ibada isipokuwa ile ambayo ni nzuri, na uzuri wa ibada ni ile iliyofuata sunna na ikafanywa kwa ajili ya Allah. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Limadha? Liannahu laysa bitayyib. Yoyote atakayefanya amali haiko kwenye mwongozo wetu, amali hiyo atarudishiwa na Allah azza wa jalla. Limadha? Lianna Allah la yaqbalu illa tayyiba. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, atakayefanya amali akanishirikisha katika amali hiyo na mwingine, nitamwacha mimi na hiyo amali yake, ampelekee yule ambaye amenishirikisha naye ili achukue malipo. Limadha? Lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lakini pia katika sadaqat, Allah anachopokea katika sadaqa ni ile mali ya halali iliyotafutwa kwa njia ya halali, wa illa as-sadaqa marduda, kama qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbalu salatan min ghairi tuhur wala sadaqatan min ghulul. Inna Allaha la yaqbalu salatan min ghairi tuhur, Allah haikubali swala ambayo imeswaliwa pasi na udhu, bila ya mtu kujitaharisha. Wala sadaqatan min ghulul, wala Allah hakubali sadaqa kutoka kwenye mali ya haram. Alghulul huna bimaana alharam, wa illa asli ya neno alghulul ni mali ya haramu ambayo mtu ameimega katika mali ya ngawira kabla alqisma, inaitwa alghulul. Wa illa neno hili linatumika kwa maana pana, walmuradu bidhalika alharam. Wala sadaqatan min ghulul, ay wala sadaqa min malin haram au min kasbin khabith. Wala Allah haikubali sadaqa ambayo imetokamana na chumo la haram. Limadha? Liannahu khabith, wallahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lakini kinapotolewa kile ambacho ni kizuri, ikiwa ni sadaqa, Allah azza wa jalla anaipokea na anaendelea kuiongezea kheri mpaka mtu anakuja kukutana na sadaka yake ama malipo ya sadaka yake siku ya kiyama yakiwa ni makubwa sana. Qala alayhi salatu wassalam, man tasaddaqa bi'idli tamratin min tayyibin, yoyote ambaye atatoa sadaka mfano wa tende tu, kitu kidogo kama vile tende, lakini min tayyib, kutoka kwenye kitu kizuri, chumo la halali, mali ya halali. Qala wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib, na Allah kawaida hakubali isipokuwa kizuri cha halali. Kwa hiyo atakayetoa sadaka ya halali hata kama ni ndogo, fa inna Allaha ta'ala ya'khudhuha biyamini, Allah azza wa jalla anaipokea hiyo sadaka kwa mkono wake wa kulia. Jaa fi alhadith wa kilta yadayhi yamin, na mikono yote miwili ya Allah azza wa jalla ni mikono ya kulia barabara.
Qala yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwa, Allah anailea na kuikuza hiyo sadaka katika malipo kama mmoja wenu anavyolea farasi wake mdogo. Alfulu almuhru wa huwa as-saghiru min alkhayli, kama yurabbi ahadukum fuluwa, kama mmoja wenu anavyolea farasi wake mdogo, hatta takuna mithla aljabal. Allah atailea hiyo sadaka katika malipo yake mpaka mtu atakwenda kukutana na malipo makubwa mfano wa jabali. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah azza wa jalla ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Idhan fatayibu min al-a'mal, amali ambayo inaitwa ni amali nzuri, ma kana khalisan muwafiqan lisharia, ni ile ambayo imefanywa kwa ajili ya Allah ikafikiana na misingi ya sheria. Watayibu min al-amwali, na mali ambayo inaitwa mali nzuri, maktusiba an tariqin halal, ni ile ambayo imechumwa kwa njia ya halali. وفي هذا دليل على أن الله تبارك وتعالى غني عن الخلق. Na katika haya maneno la yakbalu illa tayyiba, kuna dalili kwamba Allah yeye ni mkwasi, hawahitaji waja, kwamba kila kinachofanywa na mja anakipokea. La, fala yakbalu illa tayyib, kwa ukwasi wake na utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala hapokei isipokuwa kile ambacho ni kizuri, anachagua cha kupokea. Kile ambacho kinafanywa kwa kuzingatiwa vigezo na masharti ndicho ambacho kinapokelewa na Allah azza wa jalla. Tofauti na hivyo, Allah hahitaji takataka, kwamba una maduda yako ya haramu, una maibada yako unafanya ndani yake kuna ushirikina, wewe ni imamu lakini unajihirizi, wewe ni shekhe lakini mpiga ramli. Huu shekhe wako Allah azza wa jalla hauhitaji, na huu imamu wako Allah azza wa jalla hauhitaji, kwa sababu Allah hajawa duni namna hiyo apokee hata vile ambavyo ni vichafu. La, fallahu ghaniyun anil khalqi fala yaqbalu illa at-tayyib. Allah ni mkwasi, hawahitaji waja wake, hivyo kile ambacho anakipokea kutoka kwa waja kwa maslahi yao wenyewe hao waja ni kile ambacho kina uzuri ulioelekezwa na sheria. Tayyib, at-tayyib wal khabith, kizuri na kibaya kinajulikana kupitia sheria, si kwa akili za watu au makadirio ya watu. Taban inaweza kuwafikiana kwamba akili inaona kitu ni kizuri na sheria pia inaona hicho kitu ni kizuri, hata maana yake akili imefuata sheria, wa ila sheria ndiyo kiongozi, ambapo sheria ndiyo inayobainisha ma huwa at-tayyib wa ma huwa al-khabith, kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Kwa nini inawezekana ukaona kitu kuwa ni kibaya wa huwa inda Allahi tayyib, au inawezekana ukaona kitu ni kizuri wa huwa inda Allahi khabith. Falmarji'u ash-sharia, rejea katika kutambua kizuri na kibaya ni sheria ya Allah azza wa jalla. Wa hadha yaqa'u kathiran, yani kuna baadhi ya vitu mtu ukiulizwa inawezekana ukaviona kinyaa, lakini mbele ya Allah ni vizuri na ni halali. Na kuna vingine nafsi zinapenda, lakini mbele ya Allah azza wa jalla ni haramu. Yani mathalan tuje katika vitoweo au wanyama. Ukija katika bahri, qala alayhi salatu wassalam, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu uhilla lakum saydu al-bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisayara. Kwa hiyo kwa lugha hii ya sheria, kila kilichopo ndani ya bahari ni halali, katika vile vinavyoliwa. Lakini si kila mmoja anapenda kila aina ya samaki aliyopo baharini. Baharini kuna samaki anaitwa mkunga, kuna samaki anaitwa bunju, kuna samaki anaitwa kasa wa ghairuha. Kuna mwingine hali bunju, yani an-nafsu tastaqbihu bunju, hapendi tu. Kuna mwingine akiona mkunga mithla alhayya, mkunga ule umekaa kama nyoka.
Anasema siwezi nikala nyoka. Mwingine akiona kasa, kasa amekaa kama kobe, anasema siwezi nikala kasa. Kwa hiyo kama rejea itakuwa ni sheria, tutakosa kipimo sahihi, halali ni ipi na haramu ni ipi. Kuna mwingine samaki wa aina yoyote anakuambia mimi na samaki bana, hapana, akrahu dhalika. Lakini kama wewe unachukia, ibaki ni wewe mwenyewe tu binafsi, wa ila sheria ya Allah hiki ni halali, anayeweza atakula, asiyeweza atajizuia. Na kinyume chake pia inawezekana mtu akapenda kitu akakiona hicho kitu ni kizuri, lakini madamu inda Allah azza wa jalla si kizuri, kwa hiyo rejea yetu itakuwa ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Allah azza wa jalla amewaamrisha waumini kile ambacho amewaamrisha mitume. Hadhihi alibara fiha hathun wa haddun ala alijtihadi fi alkhair. Ibara hii ndani yake kuna mahimizo juu ya mtu kufanya khairi, lakini vile vile kuna tashjii. Tashjii kivipi? Angalia Allah azza wa jalla au Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawabainishia waumini kwamba Allah azza wa jalla kuna jambo kawaamrisha mitume na jambo hilo hilo kawaamrisha waumini. Yani hii inamshajiisha mu'min, kwa maana ya mu'min anapojua kwamba hichi ninachoamrishwa mitume wa Allah pia wameamrishwa. Kwa hiyo mimi niko katika matawi ya juu, yani nimeamrishwa kile ambacho ameamrishwa mitume, hata kama sijafikia huko, lakini kile ambacho kaamrishwa mtume na mimi nimeamrishwa, alhamdulillah. Na siku zote mtu hujisikia fahari akiambiwa kile alichoambiwa wajuu yake, akielekezwa kufanya kile ambacho akaelekezwa kufanya aliye juu yake. Mtu anasikia faraja hata katika mambo ya kawaida tu ya kidunia. Kuna kipindi fulani Mheshimiwa Rais pale Mwanza aliwahi kuingia mgahawa fulani, akakaa kwenye kiti, sijui alikula ama hajakula, lakini muda ameondoka, ikawa ile ni sehemu ya kutalii, kila mtu atakaakae pale alipokaa mheshimiwa, na inawezekana walikuwa wanaulizia kikombe alichotumia kama kunywa chai au mfano wake, na hii haiwaingizi peponi wala haiwaokoi na moto, bali inawezekana ikawa na madhara mengine. Lakini mtu anajisikia tu faraja kwamba nafanya kitu ambacho mheshimiwa fulani kafanya. Sasa itakuwaje mheshimiwa huyo kama ni mtume wa Allah azza wa jalla? Kwa hiyo kwa ahlul khair na ahlul iman, kwao hii ni tashjii kwamba hichi mnachoamrishwa wameamrishwa vile vile mitume wa Allah azza wa jalla. Lakini faida nyingine vile vile, anna al-anbiya ma'murun, manabii wa Allah azza wa jalla wanaoyafanya ni kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, hawako juu ya sheria, bali wanafuata sheria. Manabii wa Allah hawatungi vitu kutoka vichwani mwao, bali wanachokifanya ni maelekezo ya Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anamsifia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika mlango wa wahi, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Alquran wahi wa sunna wahi, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Hapa linatajwa jambo moja, lakini jambo hili ni ushahidi kwamba hata manabii nao wanaamrishwa, wanaelekezwa. Anayewaamrisha ni Allah azza wa jalla, anayewaelekeza ni Allah azza wa jalla. Hii maana yake ni kwamba kwa yote ambayo mitume wa Allah wamekuja nayo, si kwa utashi wao wala si kwa maamuzi yao, bali ni kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadu sahaba Amr ibn al-As, kama sijakosea, alikuwa anaandika sana yale ambayo anayasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baadhi ya watu wakamkataza kwamba wewe kila anachokisema mtume unaandika, ni mwanadamu huyu, anakasirika kama ambavyo anafurahi, mara nyingine anaweza akazungumza yaliyo nje ya wahi. Bwana Mtume akamwambia hapana, kama ulikuwa unaandika kila ninachokisema, endelea kuandika, Kwani sizungumzi isipokuwa ya haki. Wa inna Allaha amara almu'minin, na hakika Allah amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalin, jambo ambalo pia amewaamrisha mitume wake. Allah akawaamrisha nini manabii? Alafu hicho hicho akawaamrisha waumini. Faqal, Allah akasema ndani ya Qur'an katika kuwaamrisha mitume, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume. Ya ayyuhar rusulu, ina maana amri hii ilikuwa ni kwa mitume wote. Kulu minat tayyibati, kuleni katika mazuri, yani yale ambayo tumewaruzuku. Kulu minat tayyibati, kuleni katika mazuri miongoni mwa yale ambayo tumewaruzuku. Kwa hiyo hata mitume wa Allah azza wa jalla ambao walikuwa mbali na haramu, lakini Allah aliendelea kuwahimiza na kuwaamrisha kwamba katika riziki wanayotakiwa kula ni riziki ya halali. Wa'malu saliha, lakini pia tendeni matendo mema. Hii ikiwa ni sehemu katika shukrani ya kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya yale mazuri ambayo amewaruzuku. Kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Kwa hiyo hapa amri ya Allah azza wa jalla mpaka tulipoishia kwenye aya ni mambo mawili: kula katika mambo mazuri, lakini vile vile kutenda matendo mema. Ijapokuwa kipengele cha ushahidi ni kulu min at-tayyibati. Waqala, na Allah amesema katika kuwaamrisha waumini sawa na kile ambacho amewaamrisha mitume, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni mazuri katika yale ambayo tumewaruzuku. Alafu aya inasemaje? Washkuru lillahi, Mshkuruni Allah azza wa jalla. Aya hizi ukiziweka pamoja kama alivyoziweka Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, unaona kuna vitu vinawakilishana. Ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati, aya pili inasema kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kwa hiyo ukirudi kwenye aya ya kwanza kulu minat tayyibati, maana yake ma razaqnakum. Wa'malu saliha, na tendeni matendo mema. Ukija kwenye aya ya pili washkuru lillahi, na mshukuruni Allah, maana yake kutenda matendo mema ni sehemu katika kumshukuru Allah, bali ndio uhalisia wa kumshukuru Allah azza wa jalla, kama alivyokuwa anashukuru Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo amri ya Allah ambayo kawaamrisha manabii ni wale vitu vya halali, na amri ya Allah ambayo kawaamrisha waumini pia wale katika chumo za halali. Kwa hiyo amri hii imekwenda kwa mitume kama ambavyo imekwenda kwa waumini. Kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, min babi tawdih, akataja madhara na maafa ya yule ambaye ataipuuza amri hii, akaufungua mlango wa haramu, tumbo lake akalitia haramu, mwili wake akaustiri kwa haramu, bali mwili wake akaukuza kwa haramu. Akataja mfano wa mtu ambaye yuko katika hali ngumu na ana kila sababu ya kujibiwa dua, anahitajio kwa Allah azza wa jalla, lakini Allah anamfungia milango ya kuikubali dua yake kwa sababu ameuchafua mwili wake kwa haramu. Thumma dhakara rajul, kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akataja mfano wa mtu ambaye yuko safarini, yutilu safar, safari yake imekuwa ndefu, ash'ath aghbar, msafiri huyu nywele zake timtim, ina maana ni safari ndefu, yuko taaban, aghbar, lakini vile vile mwili wake umejaa vumbi. Yamuddu yadayhi ila samaa, akiwa yuko safarini ananyoosha mikono yake kuelekea mbinguni. Ya Rab, ya Rab, maana yake anasema ya Rab, ya Rab, na haishii tu kwenye kusema ya Rab, ya Rab, yani ya Rab alafu anaomba kile ambacho anakitaka. Bwana Mtume hajataja kile ambacho kinaombwa, kwa sababu ya Rab, ya Rab sio dua. Ya Rab, ya Rab ni nidaa, Ni wito anamuita Allah azza wa jalla, lakini maana yake ya Rab, alafu anaomba kile ambacho anakitaka, anarudia tena ya Rab. Wa illa kama itakuwa inaishia kwenye dhahiri ya hadithi, huyu mtu anakuwa bado hajaomba, bali amemkosea adabu Allah azza wa jalla. Sababu unaposema tu ya Rab ya Rab, unataka nini? Lazima useme kile ambacho unataka. Na ndio maana wanasema ahlul ilmi kusema ya Allah si dhikri. Ya Allah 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 ya Allah, yani unamuita tu. Hebu jaalia unayemuita hivi ni mwanadamu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, utatolewa tena kwa vibao juu. Yani Mheshimiwa Rais, unataka nini? Umepewa fursa ya kuzungumza, umepewa kipaza sauti. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, anakaa makini anakusikiliza. Alafu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, watu watasema hana akili vizuri, mchukueni mkamchunguze. Sababu hili halijazoeleka wala sio utaratibu. Mheshimiwa Rais, alafu unaeleza kile ambacho unataka kutoka kwa huyo mheshimiwa. Kwa hiyo hata ya Rabb, Bwana Mtume ametaja ala sabili al-ikhtisar, akaondosha kile ambacho muombaji anaomba, kwa sababu hii imekuja katika namna ya mfano. Ndio maana hakutaja specific ya kile kitu ambacho alikuwa muombaji anaomba. Ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Muangalie huyu mtu ambaye amemtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amekusanya sababu nyingi za kujibiwa dua mtu anapokuwa nazo. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, ishtamala alhadith ala khamsati umur min asbabi qabuli ad-du'a. Hadithi hii imetaja mambo matano ambayo ni sababu ya mtu kujibiwa dua, na huyu bwana alikuwa nayo. Jambo la kwanza ni as-safar, safari. Kuwa safarini ni sababu ya mtu kujibiwa ad-dua. Bali inaonekana safari hii ni safari ya taa, kama alivyosema baadhi ulama, ni safari ya taa. Yani huyu hakutoka kwa ajili ya mambo ya anasa, inawezekana ni safari ya jihad. Ashahid ni safari ya khairi. Kwa hiyo almusafir, msafiri ni katika wale ambao dua yao inakubalika na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo huyu alikuwa ni msafiri. Jambo la pili katika sababu za kukubaliwa ad-dua, alikuwa ash'ath aghbar, nywele zake timtim, mwili wake umejaa vumbi. Haina maana ili mtu ajibiwe basi aache kuoga, aache kuchana nywele, hapana. Lakini huyu inaonekana ameshughulishwa na taa mpaka akasahau kuhudumikia mwili wake. Kwa hiyo hii hali aliyokuwa nayo ni hali ambayo inatia huruma na inaonyesha huyu anajikurubisha sana kwa Allah azza wa jalla. Yani ili tuelewe vizuri, angalia mfano watu waliosimama katika viwanja vya Arafa. Allah akijifakhiri kwa malaika kupitia watu hawa anasema, undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra, waangalieni waja wangu wamenijia nywele zao timtim, mili yao imejaa vumbi. Wale ambao wako Arafa, kwa sababu wameshughulishwa na ibada, na katika yale ambayo wamekatazwa ni kutengeneza miili yao sawa sawa, labda kwa kujitia manukato au kwa kuchana nywele zao, haifai. Allah kakataza hilo. Kwa hiyo huu muonekano waliokuwa nao katika sehemu hii ndio muonekano unaotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra ushhidukum anni qad ghafartu lahum, kuweni mashahidi kwamba mimi nimewasamehe. Kwa hiyo huyu bwana pia akiwa safarini, ash'ath aghbar, safari yake ni taa hii, labda anatoka mujahidan fi sabilillah, muda wa kuoga hana, muda wa kuchana nywele pia hana, ameshughulishwa na jihad, anamuomba Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, raf'u al-yadaini fi du'a, kuinua mikono, yamuddu yadaihi ila samaa. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, inna Allaha yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah anamuonea haja mja wake pale anapoinua mikono yake miwili kumrudisha kapa.
Yani unapoinua mikono ya Rabbi ukaomba kile ambacho unaomba, Allah anaona haya kukurudisha patupu. Kwa hiyo huyu bwana mikono yake pia kainua, yamuddu yadaihi ila samaa. Jambo la nne ambalo kalifanya pia ni sababu ya kukubaliwa ad-du'a, sualullahi azza wa jalla birububiyatihi, kumwomba Allah azza wa jalla kwa sifa yake hii ya uungu, ya Rabbi ya Rabb. Sababu tunaona dua nyingi za ahlul khair zilikuwa zinaanza na hii rabbana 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 la tuzigh qulubana rabbana atina fid dunya hasana rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Na wanasema katika sababu za kujibiwa ad-dua ni mtu kumwomba Allah kwa sifa hii ya rububia, ya Rab ya Rab, kwa sababu sifa hii imebeba ndani yake kumsifia Allah kwamba yeye ndiye muumba, yeye ndiyo mmiliki na yeye ndiye ambaye anaendesha mambo ya waja. Kwa hiyo katumia ya Rabbi ya Rabb, na imekuja katika baadhi ya athari kwamba mja anapomwomba Allah kwa kusema ya Rab, Allah anamuuliza unataka nini na anampa. Kwa hiyo katumia huyu ya Rabbi ya Rabb. Lakini jambo la tano katika sababu za kukubaliwa ad-du'a, al-ilhahu fi ad-du'ai. Al-ilhahu ni kule kukariri. Amekariri nini? Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabb. Na ilhah unapomwomba Allah azza wa jalla ni sababu ya kukubaliwa dua. Anasema alayhi salatu wassalam, mmoja wenu anakubaliwa dua yake madamu hajafanya haraka. Kufanya haraka ni vipi? Anasema nimeomba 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 sijajibiwa, mwisho wa siku akaacha. Kwa hiyo Allah anapenda ilhah, lakini mwanadamu hapendi ilhah. Ndio maana mshairi anasema Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah azza wa jalla anakasirika ukiacha kumuomba. Ndio maana Allah anapenda umuombe ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuelekeza kwamba tusichoke kumuomba Allah azza wa jalla, hata kama kile unachoomba hukioni, sababu unaweza ukaomba jambo Allah akakupa tofauti na lile ambalo unaliomba. Bal baadhi salaf alayhim rahmatullahi ta'ala walikuwa wanafurahi wanapoomba jambo alafu lisitokee. Kwa nini wanafurahi? Wanasema tunaloomba halijatokea, tunaamini Allah katuchagulia lile ambalo lina kheri na sisi zaidi kuliko lile ambalo tulikuwa tunaliomba. Kwa hiyo kwa nini tusifurahie kile ambacho tumechaguliwa na Allah azza wa jalla? Leo ukiomba hujapata, warea wenyewe wanasema warea, wakasirika. Ili hali Allah azza wa jalla anaweza kumjibu mja wake kwa moja kati ya namna tatu. Allah unapomuomba kitu anaweza akakupa hicho hicho, na wengi wetu tunataka iwe hivyo. Lakini njia ya pili, Allah unaweza kumuomba kitu asikupe kile kitu unachomuomba, akakupa kingine kwa namna nyingine, akakuondolea balaa kubwa ambalo lilikuwa likufike, ama akakuletea neema nyingine kwa namna nyingine, kwa dua ambayo umemuomba kitu kingine. Au inawezekana usipate la kwanza wala la pili, Allah akakuwekea ile dua kama sehemu ya ibada, atakulipa yaum alqiyama. Ndio maana almuslim akilitambua hili, yeye hachoki katika kuomba, sababu dua yenyewe tayari ni ibada. Kwa hiyo hata kama unaomba jambo lakini hulioni, madamu vigezo na masharti vimezingatiwa, sababu inawezekana usipate unachokiomba kwa kuwa umekosea kwenye kuomba. Kwa hiyo anasema vigezo na masharti vinapozingatiwa, ndio haya matatu yanatarajiwa. Kwa hiyo arrajul alaha fi duai wa fi almas'ala, huyu bwana jambo la tano alilokuwa nalo amefanya ilhah katika dua na maombi ya kumwomba Allah azza wa jalla, na hiki Allah anakipenda. Na ndio maana tukasoma kauli ya mshairi, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah hukasirika pale mja anapoacha kumuomba, sababu hii ni alama ya kibri. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Qala ar-rasul ad-du'a huwa al-ibada. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, na mwanadamu anapoomboombwa sana huwa anakasirika.
Na ukitaka rafiki yako akupende hata kama anacho wewe huna, yani usidhihirishe haja yako kwake. Ukitaka urafiki wenu uishe, basi wewe kuwa ombaomba tu, hata kama unachomuomba unajua atakupa na wala hakitompunguzia chochote, lakini utamuomba leo atakupa, kesho atakupa, kesho kutwa anachoka tu. Hata kama hakimpunguzii chochote, lakini binadamu huwa asili yake hapendi kuombwa. Kwa hiyo ukitaka rafiki yako aendelee kuwa rafiki yako, hebu zuia, punguza maombi. Lakini ukitaka urafiki umalizike, akikuona unakuja huku, yeye anapita na huku, kuwa ombaomba kwake. Kwa hiyo ilhah hapa imefanyika, huyu bwana amekariri sana katika maombi, lakini kilichotokea ni nini? Pamoja na sababu zote hizi kukamilika, thumma dhakara ar-rajula yutilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa yaqulu ya rab ya rab. Ukimwangalia katika hali ya kawaida, yani kuna asilimia zote za huyu mtu kujibiwa, lakini tatizo anasema alayhi salatu wassalam, wa mat'amuhu haram, maskini chakula chake alichokuwa anakula ni cha haram. Si chakula alichokuwa anakula tu safarini, yeye ni mlaji wa haram, na hata kama amekula katika hiyo safari tayari amekula haram. Wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram, hakijachumwa katika njia ambayo Allah azza wa jalla anaipenda na anaikubali. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake pia ni cha haram. Wa ghudhiya bil haram, na amekuzwa katika haramu. Mzee wake alikuwa anafanya makazi ya haramu, chakula kinachokuja nyumbani ni cha haram. Haramu hii ikaendelea kumuathiri. Ingekuwa nafuu lau ingekulia katika haramu, lakini baada ya kubaini kwamba haramu akabadilisha kutoka haramu kwenda halali. Lakini inaonekana huyu mizizi yake ni ya haram, na yeye mwenyewe akajitambua pia anaendelea kujilisha haram. Wannas la yubaluna fi hadha zaman amin alhalali yaktasibuna am min alharam. Hizi ni zama ambazo watu hawajali, yani ili mradi tu mdomo uende kinywani na njia ya chooni isiyote nyasi. Na hizi zama alizibashiri na kuzitabiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sayati ala nnasi zamanun, zitafika zama watu hawajali kile wanachokichuma, je ni cha halali au cha haramu. Ahlul ilmi walikuwa wanatahadhari, yani kwenye 1000 hata kama kutakuwa na shilingi 10 ya haramu, walikuwa wanachelea hii shilingi 10 itabatilisha 1000 yote. Kwa hiyo katika mali yao walikuwa wanaiepuka haramu madamu wanajua ni haram kwa ukamilifu wake. Sisi leo inafika wakati mpaka sema hii kidogo hamna shida. Kwa hiyo kidogo kidogo, Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Hii kidogo itakuathiri. Siku moja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anawaambia masahaba, wallahi yoyote ambaye tumempa kazi alafu akachukua kile ambacho hatujampa atakwenda kukitapika siku ya Kiyama, hata kama ni sindano. Yoyote ambaye tumempa kazi alafu akachukua kile ambacho hatujampa, ni mali ya serikali eh? Akachukua hata kama ni sindano, kitakuja kumweka pabaya siku ya Kiyama. Sahaba mmoja akasimama akasema, ya Rasulullah, naomba mi nijiuzulu. Kwa nini? Akasema, kwa maneno uliyoyasema sidhani kama nitasalimika. Ikiwa hata kidogo ambacho mtu atachukua basi atakuja kuhesabiwa kwacho siku ya Kiyama. Mi kazi siwezi, wewe baki na kazi yako. Wallahi, haram ni haramu, haramu ni haramu, hata kama itapewa majina mbalimbali. Ni bora ufe maskini kuliko ufe tajiri wa haramu. Ni bora ufe maskini kuliko kufa tajiri wa haramu. Mmoja katika ahlul ilmi aliitwa na mtawala fulani, akamwambia, hebu nihadithie chochote ambacho unahisi kitakuwa na faida na mimi. Yule mwanachuoni akamwambia, nikuhadithie katika yale niliyoona au katika yale niliyosikia?
Akamwambia, hadithni bima raaita, nihadithie kwa kile ambacho umekiona. Akamwambia, nakuhadithia habari za watawala wawili ambao walikuwa ni watawala wa Kiislamu. Mmoja wao ni Umar ibn Abdul Aziz, akamtaja na mwingine katika daula al-Umawiya. Akamwambia hawa watawala wawili, mmoja aliwaacha watoto wake wakiwa wanamiliki mali nyingi sana. Alijitahidi kukusanya ili watoto wasife njaa, na hiki ndicho kinachowaua wazazi leo. Wanajali zaidi watoto wao kuliko wanavyojijali wao. Tayib, lakini kumjali mtoto si kumwachia tu mali nyingi, ni kumwachia dini itakayomsaidia kujua cha halali ni kipi na cha haramu ni kipi. Hivi nyinyi hamwajui watu ambao walipambana kujenga majumba, watoto wao sasa hivi hawana habari, majumba yanaishi popo hapa hapa Arusha. Mzee alijinyima akakamatwa mpaka na vidonda vya tumbo, hataki kula, akusanya mtaji ajengea watoto. Watoto wenyewe maskini, wala kumkumbuka baba yao katika dua hawana hizo habari. Wengine waliacha nyumba, watoto wamekuja kuzifanya baa. Hata humu Arusha yamo haya, ambao nyumba hii bana mwenyewe alikuwa mashallah khamsa salawat, lakini nyumba imekuwa baa, imekuwa kasino, imekuwa sehemu ya kufanya almunkarat. Sasa unapojitahidi kumwachia mali mwanao, jitahidi pia kumwachia ufunguo wa kuitumia hiyo mali, kumjua Mola wake na jinsi gani ataitumia mali katika yale ambayo yanamridhisha Allah, ili na wewe mzee uko mbele ya safari uendelee kupata faida. Kwa hiyo akamwambia hawa viongozi wawili, mmoja aliwaacha watoto wake na mali nyingi sana, lakini hakuwaacha na mtaji wa dini. Mwingine wakati anafariki akaambiwa, ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz, kwa nini usiache wasia watoto wako wapewe kiasi fulani katika Baitul Mal? Wewe ni kiongozi, wewe ndio rais, eh? Unaweza kuacha huo wasia, na wakapewa. Akasema sioni haja ya kufanya hivyo. Kwa nini? Anasema ikiwa watoto wangu watakuwa wacha Mungu, Allah hawezi kuwatupa. Kama watoto nitakaowaacha watakuwa wacha Mungu, Allah hawezi kuwatupa. Na kama watakuwa wabaya, siwezi kuweka mali kwenye mkono ambao utatumia mali hiyo katika kumwasi Allah. Mmeelewa maneno? Kama watoto wangu ni wacha Mungu, Allah hawezi kuwatupa wacha Mungu. Na kama sio wacha Mungu, siwezi kuwapa mali ambayo itakuja kuwasaidia katika kumwasi Allah Azza wa Jalla. Anasema huyu bwana, baadaye mimi nilikuja kuwaona watoto wa wote wawili hawa. Huyu ambaye aliwaacha watoto wake na mali, niliwahi kuwaona watoto wake wanaombaomba. Na huyu ambaye kawaacha watoto wake na uchamungu, wanamiliki dunia kwa kona zake. Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram. Kwa hiyo haramu ni kuyaepuka, ni ya kuiepuka, iwe ndogo ama iwe kubwa, sababu maafa yake ni makubwa. Mnatambua kisa cha Ibn Lutbiya. Ibn Lutbiya radhiallahu anhu, huyu ni sahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimtuma akakusanye zaka. Kaja kaleta kile alichokusanya, lakini kulikuwa na fungu, akamwambia ya Rasulullah, hili fungu niliyokupa ndio zaka, hiki kingine nimepewa huko wakati mimi napita pita nakusanya zaka, basi watu wakanijalia. Bwana Mtume akakasirika sana, akawahutubia masahaba uso wake ukiwa umebadilika. Na hapa alitaka kufunga mlango wa rushwa, si kumtuhumu huyu sahaba. Anasema inakuwaje mmoja wenu tunampa kazi akakusanye zaka, alafu anakuja na mfano wa kile tulichomtuma, alafu anasema hiki changu hiki cha kwenu. Kama alikuwa ni wakupewa, ingekaa nyumbani kwa mama yake aone kama hizo zawadi zitamfuata. Leo watu walioko kwenye maofisi hili linawatokea, na wallahi wangekuwa nje ya ofisi sijui kama tungewapa zawadi. Unakwenda migration ili upate huduma, inawezekana ukatoa hicho ambacho kinaitwa zawadi na kitaitwa kweli zawadi, Lakini huyu bwana asingekuwa ofisa wa uhamiaji, hii zawadi ungempa? Manake umepenyeza zawadi ili upate huduma fulani. Asli hii zawadi sio ya kwake, ni mali ya yule ambaye kamweka pale ofisini. Na sehemu nyingi nenda pia TRA nafsu shay. Kana unatoka hapa labda tujalie unaenda wapi yani? Nafuata huduma ya TRA Singida. Ukatoka na vitu ambavyo havipo Singida, Arusha vipo, unampelekea zawadi huyo ofisa ambaye anatakiwa akukague ili akupe mahesabu yako unayodaiwa, unampelekea zawadi. Hii hesabu jamani, kweli itakaa sawa sawa? Itapinda tu. Lakini mwisho wa siku atatoka aseme hii zawadi yangu nimepewa. Umepewa hii zawadi ukiwa kwenye ofisi ya umma. Hii kiuhalisia sio zawadi yako, hii ni zawadi ya umma. Ndio maana nafikiri hata serikali imeweka viwango vya zawadi. Sijui kuna vitu mfano wa hivi kwamba labda ukiwa kiongozi huruhusiwi kupokea zawadi, au zawadi ina makadirio fulani. Kuna vitu. Haya yote yamewekwa na sheria ili kufunga mlango huu watu wa kujivunia na kujikusanyia mali ambazo si mali za halali. Wewe Muislamu, wacha watu wakushangae kwamba uko sehemu nyeti sana alafu maisha yako ndiyo haya. Sababu kuna sehemu watu wanazililia. Kuna sehemu watu wanazililia. Kwa nini? Kwa sababu ni milango ya wazi kabisa watu kukusanya rushwa. Mtaniwia radhi bana, kamati ya nidhamu, sijui kama nakosea au vipi, lakini kuna jambo naomba nilitaje. Na hili inawezekana baadhi yenu mnaliona, lakini ni udhalili wa kupitiliza, na hivi ndivyo haramu inavyofanya. Juzi tulikuwa tunasafiri mkoa fulani, mbele yetu kuna basi linaenda spidi sana, hata kwenye vibao vya 50 lile basi linavuka. Sisi gari ndogo hatuna ubavu huo, kwa sababu tunajua kuna tochi. Tochi hii 30,000 itakutoka, na kwa usawa huu 30,000 ni hela kubwa. Ngoja sisi twende na hii 50. Lile basi linapitiliza. Jamaa mmoja akatwambia hawa watu wana password. Kivipi? Utaona, twendeni. Kweli imefika wakati tuko nyuma ya lile basi, mbele kuna watu wa kusimamisha, wa kukagua usalama na vingine. Yule mwenye basi wala hajapunguza spidi. Kilichofanyika pakatupwa hela chini chini, basi imepita, hela imetupwa, na sisi tumepita huku nyuma tunaona watu wanaokota ile hela. Hela yenyewe shilingi ngapi ya ustaz? 2000, 5000. Yani amekuwa dhalili mpaka anapewa hela ya kutupwa. Yani watu wamepita na safari yao, wamemtupia huko hela chini, anaenda kuokota. Na inawezekana aliyetupa ni mtu wa makamu wangu, anayekwenda kuokota ni mtu wa rika la baba yangu. 2000, 5000 yani. Angalia haramu jinsi inavyomdhalilisha mtu fi dunia. Au hamyaoni haya? Inawezekana wao hawaiti haramu, lakini hii ni haramu. Ya Rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram. Sasa mtu huyu ambaye kasheheni haram, kajaa haram, anasema alayhi salatu wassalam, fa anna yustajabu lidhalik, inawezekanaje mtu huyu kujibiwa dua yake? Kweli ana sababu nyingi za kumhalalishia kujibiwa addu'a, lakini tatizo lake ananuka haram. Qala alulama fi hadha tahdhirun balighun min akli alharam, lianna akla alharam min asbabi raddi ad-du'a wa in tawaffarat asbabu alijaba. Hii ni tahadhari na ni onyo kubwa watu waiepuke haram, kwa sababu kula haram ni katika sababu za kuto kukubaliwa dua, wa in tawaffarat asbabu alijaba, hata kama sababu za kujibiwa zote zitakamilika, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa anna yustajabu lidhalik.
Kisha Sheikh anaendelea kutupa faida, anasema hadha, tuyatambue haya kwamba kula haram ni sababu ya kujibiwa au kuto kujibiwa dua. Ma anna akla alharam, lakini zaidi ya hapo kula haram sababun linsirafi linsani an alqiyami biwajibi ddin, ni sababu ya kumfanya mwanadamu kuwa mzito kuyafanya yale ya dini. Limadha? Lianna albadana yakunu mutaghadhiyan ala shay'in fasid, sababu mwili unakuwa umekuwa katika kitu kibaya. Qala walmutaghadhi ala fasidin sayuathir alayhi hadha alghidha, na yule ambaye amekula cha haramu, hiki alichokula kitamuathiri tu, kwa hiyo atapata uzito katika kufanya ibada. Leo kuna baadhi ya watu unaweza ukawaona wanamiliki dunia, lakini ukimwambia hija anakuambia shekhe, wewe acha tu mali zenyewe hizi bana za penalty eh? Sababu tayari ile haramu imesha muathiri. Mnaweza mkamfuata afanye kheri, ajenge msikiti, yani kama vile hawasikii. Allah shamti ya uzito, lakini ule uzito umekuja katika namna kwamba mimi nahisi mali yangu sio safi, mali yangu chafu, na ndivyo inavyokuwa. Yani kilichochumwa kwa haramu inakuwa ni sababu ya Allah azza wa jalla kutia uzito mtu kufanya kheri kupitia hicho cha haramu. Huna mas'ala nuridu an nakhtima biha. Kuna mas'ala hapa tunaomba tuhitimishe nayo ndani ya dakika 5 hivi. Wa hiya mas'alatu raf'i al-yadayn fi ad-du'a. Ni mas'ala ya kuinua mikono wakati wa dua. Kwa vitu viwili, kuzungumzia vitu viwili, kaifiyatu raf'i al-yadayn, jinsi ya kuinua hiyo mikono yenyewe. Lakini swala la pili, mikono inainuliwa wakati gani na katika dua gani? Amma al-kayfiyya, jinsi ya kuinua mikono wakati wa dua, tulivyozoea tunainua hivi eh? Na wanavyoelekeza wanachuoni, mikono unaiweka pamoja, unainua inakuwa juu ya kifua kidogo. Tumezoea aina hii, mikono inakuwa pamoja na unainua juu ya kifua kidogo, alafu unaendelea na ad-dua. Lakini wanasema uinuaji wa mikono katika dua zimepokelewa namna mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni alishara bisababa. Hii pia ni kuinua mkono, kuashiria kwa kidole cha shahada. Bwana Mtume alikuwa anafanya hivi anapokuwa juu ya mimbar, anapoomba dua, rabbana atina fid dunya hasana. Arrafu ilikuwa ni rafu sababa peke yake, kuinua kidole hiki cha nini, kidole cha shahada. Na mmoja katika wema aliyotangulia aliwahi kumkemea mtu katika khutba ya Ijumaa, aliinua mikono miwili akasema hiyo mikono miwili ilaaniwe, inatosha kuinua kidole. Kwa hiyo hii ni aina ya kuinua. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, waqad ruwiya 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi sifati raf'i yadayhi fi ad-du'a anwa'un muta'addida. Imepokelewa kutoka kwa Mtume jinsi ya kuinua mikono wakati wa dua aina mbalimbali, uinuaji tofauti tofauti. Faminha, katika aina hizo, annahu kana yushiru biisbi'ihi as-sababa faqat, alikuwa anaashiria kwa kidole cha shahada tu. Qala wa ruwiya anhu annahu kana yaf'alu dhalika ala al-minbar, na imepokelewa kwamba alikuwa anainua uinuaji huu akiwa juu ya nini? Juu ya mimbar. Hadha maalum eh? Lakini katika aina za uinuaji mikono zilizothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, annahu kana yaj'alu butuna yadayhi ila as-samaa, kama tulivyozoea kawaida. Butun, alikuwa na matumbo ya viganja vyake viwili yanaangalia juu na migongo ya viganja inaangalia chini, kama huwa almu'tad. Wataratan yaj'alu dhuhuruhuma au dhuhurahuma ila as-samaa, na mara nyingine migongo ya viganja ilikuwa inaangalia juu.
Hivi eh? Barabara kinyume, ya kwanza hivi, ya pili hivi. Wanachuoni wakaleta mchanganuo, wakasema hii aina ya kwanza alikuwa ni pale anapoomba apate jambo au kuna balaa imetokea iondolewe, alikuwa anaomba hivi. Na hii aina ya pili kuomba hivi biraf'i ma waqa bihi min albalaa, ilikuwa ni dua inayoombwa kwa ajili ya kuondoa majanga ambayo yamewasibu. Al-Imam Muslim rawa fi sahihihi annahu alayhi salatu wassalam fa'ala athani fi al-istisqa, anasema hii ya hivi bwana mtume aliifanya katika kuomba mvua, sawa kama vile anaomba mabadiliko. Wa inda Ahmad annahu sallallahu alayhi wasallam fa'alahu wa huwa waqifun bi'Arafa. Katika Musnad al-Imam Ahmad bwana mtume aliomba kwa namna hii akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Wajaa aidan, lakini imepokelewa vile vile namna nyingine, annahu rafa'a yadayhi wa ja'ala dhuhurahuma ila jihati alqibla wa huwa mustaqbiluha wa ja'ala butunahuma mimma yali wajha. Na alishaomba kwa namna hii hivi hivi, sio hivi hivi, matumbo ya viganja viwili au kinyume chake, zote mbili ameomba hivi na ameomba pia hivi, sio hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mpaka sasa tuna aina tano. Ya kwanza hii ya kidole, hii juu ya mimbar. Ya pili hivi, ya tatu hivi, ya nne hivi, ya tano hivi. Kuna kuangalia juu na chini, mbele na nyuma. Ijapokuwa imekuja riwaya tofauti tofauti kwamba labda namna hii alikuwa anatumia katika salatul istisqa, namna hii alikuwa anatumia katika hili, lakini hizi zote zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na wanasema baadhi ya ahlul ilmi, labda namna inayopendekezwa ni ile ambayo pia watu wameizoea, matumbo ya vidole, matumbo ya viganja kuangalia juu, kwa sababu wanasema juu ndiyo kibla cha dua, juu ndiyo kibla cha dua. Wallahu aalam. Hizi ni aina za uinuaji wa mikono. Sasa tuje kuinua mikono kwenyewe. Je, ni kwa dua gani mtu anaruhusiwa kuinua mikono na ni katika dua gani mtu haruhusiwi kuinua mikono? Wanasema ahlul ilmi akiwemo Sheikh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, uinuaji wa mikono umegawanyika sehemu tatu. Kuna kuinua katika sehemu ambayo imethibiti kuinua, lakini kuna maeneo Bwana Mtume akakataza kuinua, na kuna maeneo hakuna dalili kwamba je, unainua ama huinui. Tuje kwenye hili la kwanza, yale maeneo ambayo imethibiti kuinua mikono. Tutaje tu baadhi ya maeneo. Mfano, khatibu anapoomba mvua katika khutba ya Ijumaa, Bwana Mtume alipofuatwa na yule mbedui akamlalamikia kwamba kuna ukame, vitu hamna, wanyama wanaangamia, wanasema juu ya mimbar Bwana Mtume aliinua mikono na waliokuwa wanaitikia pia waliinua mikono, akaomba mvua. Wal hadith sahih. Lakini vile vile katika sehemu iliyothibiti kuinua mikono ni katika kunuti nazil, watu wanapoomba dua kwenye kunuti kwa jambo ambalo limetokea. Kwa hii inaitwa kunutu nazila, kunutu nazila. Na katika kunuti ya witr wanasema haijathibiti hadithi sahihi iliyo wazi, lakini masahaba waliwahi kufanya hivyo, na kama masahaba waliwahi kufanya, maana yake walifanya bila dilla, kwa dalili. Kwa hiyo hata katika kunuti ya witr inafaa kuinua mikono. Lakini vile vile katika Safa na Marwa na katika viwanja vya Arafa, haya ni maeneo ambayo yamethibiti kuinua mikono. Na katika maeneo ambayo hayajathibiti kuinua mikono kwa namna hii tuliyozoea ni kama khatibu anapoomba katika khutba ya Ijumaa dua ambayo si dua ya kuomba mvua. Khatibu mwenyewe uinuaji wake wa mkono utakuwa ni kidole, na hawa maamuma hawatotakiwa kuinua si kidole wala kitu kingine. Na hata kuitikia, wanasema ahlul ilmi wanatakiwa waitikie sirran, Wanatakiwa waitikie sirran, na kama watainua basi wanatakiwa wakemewe na khatibu. Khatibu hatakiwi kuwanyamazia, bali anatakiwa awakemee. Tayib. Na kuna maeneo haijapokelewa kwamba je, bwana mtume aliinua mikono yake ama hajainua. Wanasema ahlul ilmi fal aslu fihi arraf'u li'annahu min adabi ad-du'a. Sehemu ambazo hakuna dalili tutabaki kwenye asli ya kuinua, sababu kuinua mikono ni katika adabu za dua kama ilivyokuja kwenye hadithi ambayo tumeisoma, inna Allaha hayyun karimun yastahyi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Lakini pamoja na hivyo wanasema kuna baadhi ya maeneo kwa umashuhuri wake na hakuna dalili kwamba paliinuliwa ama hapajainuliwa, bali kinachoonekana pamenyamaziwa. Wanasema maeneo mfano hayo au la zaidi kuto kuinua, kama vile mtu anapoomba dua, mfano baina ya khutba mbili, khatibu amekaa, labda mtu anataka kuomba, kuinua mikono wakati ule, wanasema ni jambo ambalo masahaba hawajafanya. Ama kuinua mikono wakati mtu anaomba akiwa ndani ya sala, ni labda uko kwenye sijda au uko kwenye tashahudi unaomba dua alafu ukainua mikono. Haya ni maeneo ambayo hayajathibiti sawia na kuinua mikono baada swala, mara nyingi wanasema swala ya faradhi. Tayib, ukiachia mbali swala la kuinua mikono, kuna swala la kupangusa uso. Watu wamezoea somo dua pale, alafu mnasemaje hili nalo? Wanasema ahlul ilmi, zimekuja dalili zinazoonyesha kufaa kupangusa uso, lakini dalili nyingi ni dhaifu. Dalili nyingi ni dhaifu. Wako baadhi ya ahlul ilmi ambao wamezitia tia nguvu zile dalili, mwisho akasema ni hasan. Ikiwa ni hivyo basi atakayepangusa uso laisa fi dhalika haraj, lakini dalili zilizothibiti hazionyeshi kwamba Mtume alipangusa uso. Ndio maana jumhuri ya ahlul ilmi swala la kupangusa uso baada dua ni swala ambalo hawalitilii maanani, bali wengi wao swala hili wanalikemea. Tuhitimishe hadithi kama vile tulivyoanza kwa kuitafsiri kwa mukhtasar. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimfikie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wa Allah amesema, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri hakubali ila vizuri. Ni mzuri katika dhati yake, majina yake, sifa zake, matendo yake, hukumu yake na kila chake. La yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kizuri katika kauli, matendo pamoja na mengine. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Allah amewaamrisha waumini sawia na kile ambacho amewaamrisha mitume. Faqal, akasema Allah, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni katika mazuri yale tuliyowaruzuku, wa amalu saliha, na tendeni mema. Waqala, na Allah akasema kuamrisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni mazuri katika yale tuliyowaruzuku. Thumma dhakara ar-rajula, kisha akamtaja mtu, yutilu safar, ambaye alikuwa katika safari, ni safari yake ndefu. Ash'atha aghbara, nyweleze timtimu, mwiliwe umetapakaa vumbi. Yamuddu yadaihi ila samaa, anakunjua na kunyoosha mikono yake mbinguni, anasema ya Rabbi ya Rabbi, akiomba lile ambalo analitaka. Wa mat'amuhu haram, lakini mlo wake ni wa haram. Wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni cha haram. Wa ghudhiya bil haram, na amekulia katika haramu. Fa anna yustajabu lidhalika, inawezekanaje huyu bwana kujibiwa ile hali mwili wake umejaa haramu? Kwa maana ni vigumu kujibiwa akiwa katika hali hii. Kikubwa ambacho tunajifunza katika hii hadithi ni kuwa na tahadhari na chumo la haram, na mtu asikurubie haram, iwe kubwa ama iwe ndogo. Huenda ikawa ni sababu ya kumnyima kheri nyingi, ikiwemo kutokujibiwa kile ambacho anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.